Mimi naitwa Lucia Silvester Nyamasheki na leo tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema kujiheshimu ni kumheshimu Mungu. Kujiheshimu ni kumheshimu Mungu. Studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom shalom mtu wa Mungu. Karibu.
Ninamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa wema wake, uaminifu wake, asubuhi, mchana na jioni. Baba Mungu, ustahilie utukufu, heshima na adhama, kwa kuwa wewe ndiye unayefanya kila kitu kwa kusudi lako na mapenzi yako. Hata siku ya leo umeifanya mwenyewe kwa kusudi lako na mapenzi yako. Hata mimi leo kunipa nafasi ya kusikika katika chombo cha habari Divine Radio ni kwa kusudi lako na mapenzi yako. Hata msikilizaji wangu popote pale alipo, atakayewiwa kugusa kufungua redio yake, ni kwa sababu ya kusudi lako na mapenzi yako. Ninaomba ujumbe huu au fundisho hili liweze kutusaidia tujue jinsi ya kujiheshimu na kumheshimu Mungu kwa mali zetu, kwa vitu vyetu tulivyopewa, maana mwanadamu hana kitu chini ya jua, bali vyote ni vya kwako. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amina. Watu wengi hawajajua siri hii ya kujiheshimu, siri ya kumheshimu Mungu. Mungu huguswa sana na sadaka ya kujitoa, sadaka ya kumpa vilivyo vyake. Kwa hivyo watu wengi wanadhani vitu walivyo navyo ni vyao, pesa ni zao, uzima walio nao ni wao, kila kitu ni chao. Mungu anaguswa sana na sadaka ya kujiheshimu na kumheshimu Mungu. Maana huwezi kumheshimu Mungu kama hujiheshimu na umpi mtu kilicho chake au umpi Mungu kilicho chake. Hicho ni kujionyesha heshima au kuonesha heshima mbele za yule unayempa kilicho chake kinachostahili au kinachostahiki. Watu wengi hudhani ya kwamba mguso wa Mungu uko kwenye ibada, maombi, kufunga, kuimba, kuabudu peke yake. Bwana Mungu wetu huguswa sana na watu wanaojiheshimu, ambao wana unyenyekevu, wanaonyesha submission. Submission maana yake kujitiisha kwa muumba au mwenye nguvu, mwenye uweza. Kama mwanadamu anaweza kumnyenyekea mwanadamu mwenzake, tunaona viongozi walioko chini ya mamlaka ya rais wanavyonyenyekea kwa rais, lakini wanadamu hawamnyenyekei Mungu, hawaonyeshi utii, unyenyekevu kwa Mungu wala kuonyesha submission, yani kujitiisha. Kwa mfano, kuna masomo mengi yanayohusiana na ndoa. Wanawake wengi hawawatii waume zao, na ndio maana kumekuwepo na migongano ya kimaslahi, migongano na makelele kwenye ndoa, kutokuelewana, kutokuhudumiana na kadhalika. Heshima ni kitu cha bure, hakinunuliwi, hakiombwi. Kama jana nilivyokuwa nafundisha kwamba wema hauombwi, wema hautafutwi, ndivyo na heshima isivyoombwa wala kutafutwa. Biblia inasema anayestahili heshima heshima, anayestahili hofu hofu. Kama mwanadamu anaweza kumheshimu mwanadamu mwenzake, vivyo hivyo tunatakiwa kujiheshimu mbele za Mungu ili tumuheshimu Mungu. Kumheshimu Mungu sio kuvaa mavazi ya star au mavazi ya kustiri mwili. Kujiheshimu ni kujitambua, kama nilivyofundisha somo la kujitambua na kujielewa, ili Mbele za Mungu uonekane kwamba unathamini mchango wake kwako. Uhai na uzima ulio nao unatokana na yeye aliyekuumba. Vyote ulivyo navyo amekupa yeye. Kazi ulio nayo amekupa yeye, biashara ulio nayo amekupa yeye, fedha ulizo nazo, utajiri ulio nao amekupa yeye. Unapojiheshimu utajua ya kwamba mwenye navyo, kama somo nililofundisha, mmiliki yupo. Ni lazima tujue ya kwamba sisi sio wenyewe, yuko mwenyewe. Tunasikia wenye vyama anasema chama fulani kina wenyewe, klabu ya Simba Yanga ina wenyewe. Basi hata wewe una mwenyewe, vile ulivyo navyo vina mwenyewe. Na ndio maana unatakiwa kuwa makini, ujiheshimu. Unapojiheshimu utamheshimu na mwingine. Unapojiheshimu utawaheshimu na wengine. Unapojiheshimu utamheshimu Mungu kwa mali zako. Zinaitwa mali zako kwa sababu unazo wakati huu na una uwezo wa kuzitumia jinsi upendavyo au vile utakavyo, kwa sababu hakuna mtu anayekuamulia. Mungu amekupa na hajakudai na wala hadai ili umpe. Anataka ujiheshimu ili uweze kumheshimu Mungu kupitia matendo mema. Kama nilivyosema, Mungu anaguswa sana na sadaka ya kujiheshimu, kujitoa na kumtolea Mungu vilivyo vyake. Watu wengi hawataki kutoa vya Mungu, akishapata anajua ni vya kwake. Niliwahi kufundisha nikasema juu ya choyo, kujilinda na choyo. Yesu anasema angalieni, jilindeni na choyo, mtu hawezi kuwa na uzima katika wingi wa vitu alivyo navyo. Watu wengi wanadhani kumiliki vitu vingi, fedha nyingi, ndio uzima wake uliko. Uzima wako uko katika kujiheshimu na kumheshimu Mungu. Unapojiheshimu utawaheshimu na wengine, utamheshimu na Mungu na utampa vilivyo vyake. Kwa mfano, mtu kama anakuheshimu atakupa kitu chako kwa wakati. Kama una thamani kwake atakutanguliza. Na sisi tunatakiwa kumtanguliza Mungu, sio kujitanguliza wenyewe. Na ndio maana tunatoa vitu kwa watu kwa sababu tunawaheshimu, tunawatanguliza. Kwa hivyo tunapojiheshimu, Mungu anaguswa sana na sadaka ya. Nimesema ya kwamba Mungu anaguswa sana na sadaka ya kujitoa. Unajua, kujiheshimu ni kujitoa kwa Mungu hata na watu. Tunaposema mtu anajiheshimu, maana yake anathamini watu, anawatanguliza watu, anamtanguliza Mungu katika vile alivyo navyo. Mtu asiyejiheshimu udhani ya kwamba vile alivyo navyo ni vya kwake, hahitaji mtu mwingine, hahitaji hata Mungu. Kwa hivyo Mungu huguswa sana na sadaka ya kujiheshimu na kujitoa, ili umheshimu Mungu kwa matendo yako mazuri au mema. Nimesema watu wengi wanapofanya ibada, wanapoomba, wanapoimba, wanapofunga, wanadhani wametimiliza haki zote. Lakini haki zote inatimilizwa katika wewe kujiheshimu. Katika kujiheshimu kwako kunazaliwa kumheshimu Mungu. Maana usipojiheshimu huwezi kumheshimu Mungu na wala huwezi kuwaheshimu watu. Na ni sadaka, kujiheshimu ni sadaka, maana yake umejitoa sadaka ili ujiheshimu. Na Mungu anaguswa na watu wanaojiheshimu ili sadaka yao iweze kumgusa Mungu na vitu anavyovitoa viweze kukubalika au Kutakabaliwa na Mungu. Mtu anayejiheshimu huweza kushukuru au hutoa shukurani, na ni tendo kubwa sana mbele za Mungu ambalo linaleta majibu ya mahitaji ulionayo. Watu wengi hawajui siri ya kujiheshimu ili wamheshimu Mungu. Kama nilivyosema, kujiheshimu kunazaliwa kumheshimu Mungu na kuwaheshimu watu. Ukiona mtu ajiheshimu, sio rahisi kutenda haki kwa watu na wala hawezi kutenda haki kwa Mungu. Na ndio maana anaweza kuzuia vitu visivyo vya kwake, akadhani ni vya kwake, akajaa choyo kwa ajili ya wingi, kujimilikisha, kujibinafsisha, vyote vya kwake. Hapendi mtu mwingine anufaike au awanufaishe wengine. Waamini wengi wa leo wana mahitaji mengi sana mbalimbali. Wapo watu ambao wanahitaji kuoa, wako watu ambao wanahitaji kuolewa, wako watu ambao wanahitaji kujenga, wako watu wanahitaji kumiliki biashara zao, wako watu wenye mahitaji ya kukua kiroho, wako watu ambao wanahitaji kuona watoto wao wana akili nzuri darasani, wana heshima kwa watu, ni wanyenyekevu, ni watii, baada ya kuwa rude. Mtoto anapokuwa rude, maana yake ni uharibifu umeingia. Unajua mtoto anaweza akawa mtukutu, akawa mkaidi, na hata methali ya Kiswahili inasema mwana mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Siku ya Idi ni siku ile ya sherehe, watu ndipo anapopata na yeye nafasi ya kushiriki matunda yanayotokana na kazi ya mikono ya baba yake. Na tuna watu ambao ni wakaidi, watu wafedhuli sana. Yaani ukimwambia jambo la Mungu anafyumu. Mtu ana milioni 100, akija anatupa shilingi 200 iliyozeeka au 1000 iliyochakaa au 2000 iliyochakaa, amekunja uso, amenuna, anasema sasa hizi hela zote nampa Mungu. Akitoa 10,000 anaona sasa ndio basi kamaliza. Ndio maana matatizo hayataisha, shida hazitaisha, mahitaji hayataisha, kwa sababu watu wengi hawajiheshimu. Kujiheshimu ni kutoa kilicho sahihi, kilicho kamili kwa Mungu, kufanya vitu vya haki au vitendo vya haki, kutenda matendo mema kwa watu, sio kumlipa Mungu kwa sababu amekuponyea mtoto wako au amemponya mkeo au amekupa kazi au amekupa biashara. La hasha, umlipi Mungu wewe, huwezi kumlipa Mungu. Hakuna mwanadamu anayeweza kuwa na uwezo wa kumlipa Mungu kwa matendo mazuri anayoyafanya, na tunatakiwa kujiheshimu. Kujiheshimu kunazaliwa kumheshimu Mungu, na kujitoa ni sadaka. Unapojiheshimu, unamheshimu Mungu ni sadaka. Unamgusa Mungu kwa matendo mema ya kujiheshimu, unampa vilivyo vyake. Mara nyingi nimekuwa nikitafakari mambo mengi. Nimekuwa nikitafakari mengi kwa sababu kuna mambo ambayo nahitaji kuwakumbusha watu na mimi pia nakumbushwa, ili tusije tukamkosa Mungu au kumkosea Mungu na pia tukakosa vile ambavyo tunastahili au tunastahiki au hatustahili. Manake Mungu anapotupa mara nyingi tunakuwa hatustahili, tunastahilishwa. Ndio maana ya neema tuliyopewa ya kuruzukiwa afya, uzima, uponyaji, kuzaa watoto na kadhalika. Vyote hivi ni mapenzi ya Mungu tuwe navyo, na si hisani anayolipa kwa sababu tunampa sadaka au tunatoa mafungu ya kumi. Kuna watu hawajawahi kusikia neno kwenye mioyo yao kutoa zaka au kutoa fungu la kumi kwa Mungu. Wanangoja sheria itumike, waanze kubembelezwa, walazimishwe, waanze kuambiwa utakufa, utaenda jehanamu, utapata hasara, wezi watavunja duka lako. Ndio mtu anakimbia sasa kwenda kutoa sadaka. Unapojiheshimu uhitaji kuhimizwa, uhitaji kuambiwa, kwa Kwa sababu ni sheria iliyoandikwa kwenye kibao cha nyama ya moyo wako. Vya Mungu vinapeanwa na Mungu, unampa Mungu vilivyo vya kwake. Hata Yesu alimuuliza, je, twaweza kumpa Kaisari kodi? Yesu akawaambia, leteni hiyo coin, hiyo sarafu, ili tuweze kuona ina picha ya nani. Wakakuta ina picha ya Kaisari. Akasema, yaliyo ya Kaisari mpeni Kaisari, yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Kumpa Kaisari maana yake unamheshimu au unaheshimu sheria, unaheshimu serikali yake. Kama leo sisi tunatakiwa kulipa kodi. Tunapolipa kodi ni wajibu wa kila mwanadamu au mwananchi wa nchi hiyo, na ni heshima kwa serikali au ni heshima kwako wewe pia kutoa kodi, kulipa kodi kwa Mungu, kwa serikali. Maana yake unaiheshimu serikali yako, ndio maana unalipa kodi. Kama uiheshimu serikali yako, utatafuta njia za kukwepa ili usilipe kodi. Kwa hivyo vya Mungu mpeni Mungu, vya Kaisari mpeni Kaisari, kwa sababu dinari ilikuwa inaonesha ina picha ya Kaisari. Leo pesa zetu hazina picha za marais, zina wanyama, zina benki kuu, zina milima, zina twiga na kadhalika. Hivyo ni ishara za utajiri wa nchi, lakini imeandikwa fedha halali kwa matumizi ya benki kuu, imetoa kibali fedha halali. Kwa hivyo fedha halali inatolewa kwa uhalali kwa sababu ni haki ya Mtanzania kuitumia fedha halali ambayo imeidhinishwa kisheria. Sisi hatuhitaji kwenda kisheria wakati tunapokuwa tunamtumikia Mungu au tunatoa vile ambavyo Mungu ametupa, tunapotoa zaka, tunapotoa sadaka, tunapotoa mafungu ya kumi, tunapotoa sadaka ya aina yoyote. Tunapojiheshimu hatuhitaji kuhimizwa wala kubembelezwa kama nilivyokuwa nasema. Kwa hivyo tunapomheshimu Mungu, maana yake tumejiheshimu na tumemheshimu Mungu kwa vile ambavyo tumepewa. Kujiheshimu ni hali ya kujistahi kimwili na kiroho. Kwa mfano hapa tuna sheria za mavazi, yani jamii, yani zile sheria za jamii, jamii inayokuzunguka itahitaji wewe uvae vizuri. Ukitaka kuvaa vibaya, nenda kwenye maklabu ya madanguro, huko ndiko na huwezi kwenda barabarani ukavaa bikini ukatembea ukaonyesha viungo vyako, ukasalimika. Utazomewa, utapigwa na pengine watakupeleka polisi, watajua wewe ni kichaa. Sasa tunaposema kujiheshimu ni hali ya kujistahi kimwili, kiroho pia. Kujiheshimu ni kutenda haki mbele za Mungu na mbele za watu. Kwa hiyo Mungu tunatakiwa tumtendee haki, kumpa vilivyo vyake. Ndiyo maana ya kujiheshimu. Unapojiheshimu unajua cha mtu. Kuna msemo wa Kiswahili unasema cha mtu mavi. Maana yake hutakiwi kuwa nacho au kukaa nacho. Na hata kuna msemo unasema mke wa mtu sumu. Maana yake nini? Ukiinywa hiyo sumu itakuua. Cha Mungu kitakuua. Maana yake watu wengi tayari wamekufa, vitu vyao vimekufa, biashara zao zimekufa, kwa sababu vya Mungu hawataki kumpa, vya Mungu hawataki kumheshimu Mungu, wanakalia kuvishikilia, wanadhani mpaka Mungu aanze kuwaomba. Mungu anapotupa ama anaporuhusu mapigo kwenye maisha yako, unaanza kuhangaika, unaenda kwa waganga, hatimaye unapewa masharti magumu, kwenda kuvunja nazi barabarani, kwenda kuvunja mayai visa barabarani, kwenda kuoga njia panda kwenye vyungu na kadhalika. Unajidhalilisha, unajivua utu wako kwa sababu hujiheshimu. Na ndio maana Mungu amekuacha uchanganyikiwe, uache kujilinda, kuonyesha heshima kwa watu wengine. Manake mtu anavunja nazi au anavunja mayai visa mchana kweupe, au anavua nguo anaoga barabarani, anasema mniache, matatizo nilionayo ni mengi. Kwa sababu Mungu ameruhusu mapigo Uchanganyikiwe, ujidhalilishe, uvue utu wako, watu wauone utupu wako, kwa sababu hutaki kujiheshimu ili umuheshimu Mungu, na Mungu aweke akili njema na kibali mbele zake ili kile unachokifanya kiweze kufanikiwa. Tunaposema kutenda haki mbele za Mungu na mbele za watu, kumpa vilivyo vyake. Watu wengi hawataki kumpa vya Mungu vilivyo vyake, wanadhani ni vya kwao. Leo nikimuuliza Rusia hapa lini ametoa fungu la 10, atakwambia nilishasahau toka 2016. Ni kweli sio kweli? Unagongwa hapa. Yaani hapa ni msumeno unakata kuwili. Hata wewe unayenisikiliza, utoagi fungu la 10, utoagi sadaka, ujiheshimu, huwezi kumheshimu Mungu. Ndio maana umeshindwa kumheshimu Mungu kwa sababu hujiheshimu. Unapojiheshimu unatenda haki, unawatendea watu haki, unawapa vilivyo vyao. Vya Mungu unampa vya Mungu, vya serikali unavipa serikali. Unaona, sisi mara nyingi tunaosafiri barabarani tunakamatwa na usalama barabarani, wanatupiga faini kwa sababu tumevunja sheria barabarani, na unapewa control number ya kulipa wiki moja, ikizidi inaanza kuzalishwa, inazaa riba. Kwa mfano 30,000 inazaa 7,500 kwa baada ya wiki kupita, na usipoilipa itakwenda mpaka 60,000. Ikifika 60,000 inabaki hapo hapo kwa sababu ni sheria. Kama sisi tunaweza kupigwa faini na serikali, Mungu je? Mungu yeye hahitaji riba. Mungu yeye hahitaji ulipe faini, ya anachotaka umpe chake, kwa sababu unajiheshimu, utatenda haki, utampa kilicho chake. Tunapojiheshimu tunakuwa na maneno au tunaweka akiba ya maneno tunayoyasema mbele za Mungu na mbele za watu. Kuna watu leo vitendo vyao vinawasuta kwa sababu hawakujiheshimu na kuweka akiba ya maneno ili waje wamheshimu Mungu kwa maneno mema yenye utukufu mbele za Mungu au mbele za watu. Mtu asiyejiheshimu anaweza akasema chochote, aweke akiba ya maneno. Kuweka akiba ya maneno ni kukumbuka maneno yale yatakurudi. Yatakapokurudi utaaibika mwenyewe. Na watu wengi hasa wanasiasa wanapokuwa kwenye chama wakiwa na madaraka, wanapokuwa wanatenda mabaya kwa sababu wana mamlaka, siku wanapotoka huanza kushambulia ule mfumo waliouasisi wao uliokuwa unawanufaisha. Maneno wanaanza kuroronga, wanaanza kuropoka, wanasahau kwamba hawakuweka akiba ya maneno. Na siku unapopwaya ukaanza kuyaropoka, yanakugeuka, unaanza kushambuliwa na kuaibika, na watu watasema hata siri zako. Kwa hivyo tunapoweka akiba ya maneno katika yale tunayoyasema mbele za watu au mbele za Mungu, maana yake tumejiheshimu na pia tunawaheshimu wale ambao wanasikia yale maneno tunayoyasema. Kujiheshimu ni kutenda kwa uaminifu mbele za Mungu na mbele za watu. Ndio maana nimesema Mungu anaguswa sana na sadaka ya kujiheshimu, maana kujiheshimu ni kujitoa ili uweze kumheshimu Mungu kwa matendo mema. Uaminifu, mpendwa, ni muhimu sana. Kama mwanamke sio mwaminifu, kwa mfano unamwachia duka alisimamie, alafu duka hilo linafilisika, anaenda kujenga kwao. Nilikuwa natoa mfano wa ndugu mmoja alikuwa ananisimulia, alioa mke wa kwanza akampeleka mahakamani kwa sababu ya mali hiyo hiyo, wagawane mali. Sasa mtu amjaachana, mnagawanaje mali?
Akaoa mke wa pili. Huyo sasa ndiye alienda kujenga nyumba kwao, akanunua na magari. Siku anaulizwa, pesa umetoa wapi za kujenga nyumba? Alikaa kama bubu, mpaka leo hajawahi kusema samahani mume wangu. Alidhani kwamba akiiba atairidhisha nafsi yake, atapata utoshelevu na atawafurahisha watu wa nyumbani kwao. Wana wa Mungu, tunapojiheshimu hatuwezi kuiba vya watu. Tunapojiheshimu hatuwezi kutamani vya watu. Tunapojiheshimu hatuwezi kudhulumu mtu yeyote. Tutampa mtu haki yake. Unapompa mtu haki yake, maana yake unajiheshimu. Utasema, mbona wewe hujalipa kodi ya nyumba? Mbona unadaiwa viti? Mbona unadaiwa? Kudaiwa ni maendeleo, au deni ni maendeleo, kwa sababu nilikuwa natenda kazi, deni limekuwa si kwa sababu ninacho ningepashwa kulipa. Tunakubali na tunakumbuka kwamba tunahitaji kulipa madeni, tunahitaji kuwalipa wanaotudai, na tunawaheshimu sana, na ndio maana tunatumaga hata message kusema asante kwa msaada wako. Yaani ile kurudisha shukurani kwa mtu ni kumheshimu au kujiheshimu wewe. Kujiheshimu kumeficha siri nyingi za maisha ya mtu. Haleluya. Nimesema kujiheshimu ni kutenda kwa uaminifu mbele za Mungu. Unapojiheshimu, unamheshimu Mungu kwa mali zako. Na hizi mali ziko aina nyingi. Kuna watu wana ming'ombe. Ukisema jamani, tuna sherehe, tunataka kuchinja ng'ombe kwa ajili ya kuwalisha watu, anaona kutoa ng'ombe mmoja achinje. Ai, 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 ai. Kwani wakati ule si nilipata wakati nikiwa duniani, hivi sio vya Mungu, hivi ni vyangu, nilivitafuta mwenyewe. Na mtu ukimgusa kwenye mali zake ndio utajua sasa kama kweli ana heshima au anamheshimu Mungu au ajiheshimu, au anawaheshimu wengine au hawaheshimu wengine. Ukitaka kumgusa mtu aliyeokoka kweli kweli, gusa chake. Mkope tu hata shilingi 10,000, alafu usimlipe kesho. Wakati atakapokuwa anaomba, moyo wake wote umeelekea kwako, akikumbuka juu ya sadaka, juu ya ile deni aliyokukopesha ya shilingi 10,000. Tunapojiheshimu, tunamheshimu Mungu kwa mali zetu. Zinaitwa zetu kama nilivyosema, kwa sababu zimepitia mikononi mwetu, tunazimiliki au tuna mamlaka ya kuamua matumizi yake. Ndio maana mali zetu. Wafanyakazi wengi wana madeni, mishahara yao yote inaenda kwenye mikopo waliokopeshwa na kwenye vikundi, kwenye sakosi na kadhalika, kwa sababu hawakuweka akiba ya heshima ya kumheshimu Mungu kwa mishahara yao, kwa mali zao. Wafanyabiashara wengi wamefika mahali wamekata tamaa kwa sababu ya wizi, hawalipi kodi inavyostahiki, hawalipi zaka, hawalipi mafungu ya kumi, wala hawatoi sadaka inayostahiki kwa Mungu. Mpaka mtu aanze kuifundisha hiyo sadaka, ndipo mtu anashtuka. Kama hivi leo nitakapofundisha hapa leo, kuna watu watashtuka, wataanza kutuma sadaka, wataanza kuja kanisani kutoa sadaka. Lakini nataka nikuambie, kujiwekea akiba ya kitu ambacho sio cha kwako ni sawasawa na kuweka mzoga au uvundo utakao kunukia na kuwa kero kwenye maisha yako. Chochote ambacho sio cha kwako unachokitunza kwenye nyumba yako au ndani ya moyo wako au ndani ya nafsi yako kinageuka kuwa uvundo, kitakutesa. Na ndio maana tukifiwa watu tunaowapenda tunawapeleka mochwari, hatukai nao. Lazima wapelekwe hospitali, kwenye nyumba za maiti, Waweze kutengenezwa, kusafishwa, kuchomwa dawa ili wasije wakaoza. Na azikwi mtu akiwa ameoza, anazikwa mtu akiwa amestiriwa. Wanawastiri, wanawaosha. Kuna thamani ya maiti kulingana na utu wake aliyokuwa nao wakati akiwa duniani. Huwezi ukachukua mtu ukamtupa kama mbwa anavyotupwa, kwa sababu mwanadamu sio mzoga. Mwanadamu ni maiti inayotokana na kifo kilichotokea. Kwa hiyo anastaiwa, anastiriwa, anaheshimiwa. Na ndio maana watu wanatoa heshima. Wanatoa heshima si kwa sababu wanaogopa kifo. Ule ubinadamu wake aliyouishi, maisha yake, michango yake. Kwa hivyo wanamstiri na wanamuhifadhi kwenye nyumba mnaita nyumba za milele na kadhalika. Kama mwanadamu aliyekufa anapewa heshima, na watu wanatoa michango ili huyu mtu azikwe kwa heshima. Watu wananunua nguo siku hiyo mpya, kama ni nyeusi au nyeupe, wengine wanatengeneza t-shirt, nyimbo zinaandaliwa, mataji yanawekwa na kadhalika. Vitu vya kimwili tunavifanya kwa bidii sana, kwa juhudi kubwa na maarifa mengi na nguvu kubwa, lakini visivyoonekana vya rohoni ambavyo vina uzima nyuma yake, vina taji, vina utukufu kwa Mungu, vina heshima kubwa, vina thawabu, hatuvifanyi. Yesu anasema Mafarisayo hutoa zaka za mnanaa na jira na bizari, lakini mambo ya adili wanayaacha. Tunaacha mambo ya adili, tunafanya vitu vya mwilini vya nje vinavyoonekana. Tunapojionyesha kwa watu, kwa mfano kwenye misiba, kwenye maharusi, kwenye masherehe, kwenye mahafali, tukaacha kutenda yaliyo ya adili yanayompa Mungu utukufu, tunapoteza vitu vyote ambavyo tumewekeza kwa Mungu. Wana wa Mungu, yawezekana masomo yangu usielewe na napenda usinielewe, lakini nafsi yako iseme na wewe, na uisemeshe nafsi yako. Nafsi yangu na vyote vilivyoko ndani yangu vilitukuze jina lake takatifu, kwa sababu akuponyaye amekupa uhai leo, akuponyaye amekupa uzima leo, akuponyaye amekupa ulinzi leo. Sisi tunaosafiri barabarani usiku wa manane na magari tunaona mambo mengi, na ndio maana hatuachi kumtukuza Mungu, kwa sababu anatuponya kwa mambo mengi. Lazima tumheshimu Mungu kwa nguvu tulizopewa, pengine akili, vipaji, uwezo tuliopewa, lazima tumheshimu. Kwa hivyo hata vile tulivyo navyo vidogo, tunamrudishia Mungu kidogo, kuonyesha heshima kwa Mungu. Na ndio maana tuko tayari kutumika kwa gharama zote kwa sababu ya kumheshimu Mungu. Ninapokutumikia wewe nikakuamsha juu ya kila ambacho kimekwamisha mambo yako, hali yako ulionayo leo, ninamtumikia Mungu kwa sababu nimesababisha upate uhai mpya wa maisha mapya, ufahamu mpya na mwelekeo sasa, na mitazamo uliyokuwa nayo ya kujisahau. Siku moja nitafundisha somo linaitwa kujisahau. Unapojisahau mpendwa, huwezi kujiheshimu. Utaona ni maisha ya kawaida unayoishi. Unasema si nimetoa tu. Kutoa sio kutoa, unaangalia kitu gani unachokitoa, sio unatoa tu. Nimesema tazama, waamini wengi, Wakristo wengi wana mahitaji mengi sana sana. Ndio maana nimesema hayawezi kuisha, na ndio maana wakati mwingine unapita kwenye misukosuko inayosababisha gharama kubwa. Kuna kuwekwa jela au lock up, kuna kulazwa hospitali, kuna kulipishwa faini ambayo wewe hukustahili ulipe kwa sababu ya ujinga ulionao. Unapoacha kujiheshimu, utatumbukia Kwenye madhara au kwenye madhira. Utaathiriwa kiakili, kimwili, kiroho, kisaikolojia, na unaweza ukapoteza watu wengi waliokuwa na kuamini au waliokuwa na kuheshimu. Tena wako watu wengi zaidi wenye mahitaji ya kupokea uponyaji. Wapo, lakini hawajiheshimu, hawamheshimu Mungu. Ndio maana hawamheshimu Mungu. Wamekaa na magonjwa yao, wamebeba mizigo yao, na hawajui nani anaweza kuwaponya, hawajui nani anaweza kuwatua hiyo mizigo, kwa sababu hawajiheshimu na wala hawamheshimu Mungu. Wanadhani yale matatizo walionayo yamesababishwa na hali ya hewa, kawaida ya ulimwengu. Matatizo ni kawaida. Hapana. Unapojiheshimu unajikagua, unajichunguza. Hivi ni nani anayeweza kunibebea mzigo huu? Hivi ni nani anayeweza kunisaidia juu ya tatizo hili? Hivi ni nani anayeweza kuniponya? Ukijua yupo mponyaji, utapokea uponyaji wako kwa sababu ya hitaji la kupokea uponyaji wako. Majibu ya mahitaji yako yote ulionayo kupitia ibada unazozifanya, ibada za shukurani unazozifanya, maombi unayoyafanya, sadaka unazozifanya, zaka unazozifanya. Usipokuwa na tabia ya kujiheshimu, utafanya ibada nusu nusu, utatoa sadaka nusu nusu, utaiba fungu la kumi, utamuibia Mungu, utakuwa na kiburi. Mtu mwenye kiburi hajiheshimu. Mtu mwenye kiburi hawaheshimu watu. Mtu mwenye kiburi hamheshimu Mungu, na wala hawezi kutoa vya Mungu, anadhani ni vya kwake. Na hapo ndiko watu wamekwama. Nazungumza na waamini, sizungumzi na watu walioko nje ya imani. Nazungumza na watu walioko nje. Watu wengi ni wezi. Sisi tunawapiga wezi wanaotuibia simu, tunawapigia wezi wanaotuibia fedha, tunawapeleka mahakamani wezi wanaotuibia mali zetu. Je, sisi tumeiba vingapi vya Mungu? Lakini Mungu ametusamehe. Lakini Mungu ametuonea huruma tu. Anasema kama ilivyo mbali mashariki na magharibi zilivyo mbali, ndivyo alivyoweka uovu wetu mbali nasi. Huyu Mungu anayeweza kutuhurumia, akatusamehe makosa, akatusamehe uovu tulioufanya, na bado yeye hadai kwamba lazima tutende haki kwake, tumuheshimu. Yeye hana shida, anachotaka ujiheshimu. Katika kujiheshimu kwako ni kuchunguza aliye juu yako, maana heshima inazaliwa kutokana na wewe mwenyewe unavyojiheshimu. Heshima ya kumheshimu Mungu inazaliwa pale unapojiheshimu, yaani unapotambua mchango wa yule aliye juu yako, mwenye mamlaka juu yako. Uhitaji kitu kingine, anza kujiheshimu. Hivi vingine vitafuata, shukurani zitafuata. Ndio maana mtu mwenye kiburi ashukuru, hata ukimfanyia nini, ye kazi yake anataka apewe tu, awe navyo yeye, ashibe yeye, ale yeye, apendeze yeye, ajione yeye. Hawezi kushukuru, anaona ni sawa tu. Mungu yuko tayari kukupigania vita vyote ulivyo navyo. Yuko tayari kujibu majibu yaliyo ya haki, ya kukupa mahitaji ya majibu yako, ya kukupa kila unachokihitaji, uzao wako pia. Hapa nakumbushwa, tunaweza kuona matokeo ya watoto wetu tuliowazaa. Hawapati kazi, hawana neema Hawajitoi, hawajitumi, kwa sababu wazazi kuna mahali walikosea. Hawakujitoa sadaka, hawakujitoa dhabihu kwa Mungu, na wala watoto wao hawakuwatoa sadaka. Na ndio maana hawataki kutumika kwa Mungu. Manake kinachotumika kwa Mungu ni kile kilichotolewa dhabihu au sadaka. Mungu anatumia vitu visivyokuwa na vilema. Yaani Mungu hapewi kilicho kilema. Mungu hatumii kilicho kilema, anatumia kilicho kikamili, kamilifu. Unazaa mtoto, unajua kabisa aliyekupa ni Mungu mtoto huyo. Pengine umempata kwa maombi. Unaenda kutoa sadaka ya 2,000 au 10,000 madhabahuni, lakini useme mtoto huyu ni wa Mungu. Nimepewa huyu mtoto ni wa nani? Wa Mungu. Na ukisema mbele za Mungu kwamba huyu mtoto ni wa Mungu, atakuwa kwa maadili, atakuwa kwa heshima, atakuwa mwenye adili mbele za watu na mbele za ndugu zake. Atajitoa na kujiheshimu kwa Mungu, atakuwa sadaka kwa Mungu, na atakuwa na ustahimilivu katika maisha anapokutana na magumu, na atakuwa mwadilifu, muungwana. Na leo ndio maana tumezaa kizazi cha wezi. Kizazi cha wezi kwa sababu kimezaliwa na wezi. Unasema mtoto huyu amekuwa mwizi, sijui tabia imetoka wapi? Imetoka kwa huyo huyo. Maana mparachichi unazaa parachichi, mchungwa unazaa chungwa, mwembe unazaa embe. Kinachozaa kinafanana na kile kilichozaliwa na kilichokizaa. Mimi nafanana na baba yangu kimwili, sura, na kuna element za kufanana na mama yangu kidogo, pengine sauti, lakini sura ikafanana baba. Unaona? Watoto wengine wanafanana mama zao, kwa sababu kilichozaa kinazaa kinachokifanana. Simba hawezi kuzaa sungura. Simba hawezi kuzaa ng'ombe mwenye pembe hata siku moja. Maana ile jamii ya paka inazaa vitu vinavyofanana. Nyoka hazai chura, nyoka hazai mbwa, nyoka anazaa nyoka. Na ndio maana kuna msemo unasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Ni lazima tuangalie kwa nini leo kuna shida nyingi, kuna matatizo mengi kwenye jamii yetu. Viongozi akipewa madaraka anafikiri ni vya kwake. Mchungaji akipata kanisa anajua vitu vyote ni vya kwake. Anasema pesa zangu, sadaka yangu. Hakuna sadaka ya mchungaji, sadaka ni ya Mungu, zaka za Mungu, fungu la kumi la Mungu. Na yeye ni wa Mungu, anatumika hapo kwa Mungu. Kwa hiyo hakuna mwenye chake. Siku moja hapa nilikuwa nauliza, anasema kama wewe unasema nyumba ni ya kwako, siku unapokufa hawaibomoi, wanaibomoa. Hapo wanaizika pamoja na wewe ili uende nayo. Pesa zinabaki benki, alafu ndugu zako ndio wanagawana na watoto. Unaacha urithi. Sasa urithi ni wa Mungu. Watoto ni urithi wa Mungu. Tunapowazaa wanabaki duniani, wanaendeleza kizazi. Kwa hiyo tunapomheshimu Mungu, maana yake tunaheshimu zile kanuni za uumbaji wa kimungu, hofu ya Mungu, matendo mema kwa watu wengine, na hata kumtendea Mungu mema, kutenda haki kwa Mungu, kutenda kwa uaminifu kwa Mungu. Nimesema hivi, leo tuna matatizo mengi. Hakuna baraka, hakuna mbaraka unaotawala familia. Baba amekimbia familia, ametelekeza familia, haiheshimu familia yake, amheshimu Mungu aliyempa hiyo familia. Leo kuna kesi nyingi, wamama wana vilio, baba hajulikani anakolala, pesa za matumizi, mahitaji ya familia hajali. Tuna shida nyingi.
Kwa hivyo watu wengi wanapitia katika magumu mbalimbali ya maisha, si kana kwamba Mungu amewaacha, bali wao ndio wamemwacha Bwana, wamemwacha Mungu, wamemwacha Mungu kwa kushindwa kuwa na moyo wa heshima au kujiheshimu. Ndio maana nimesema mwenye kiburi au asiyejiheshimu hana shukurani. Kwa watu wengi wanapitia kwenye magumu, familia zinapitia kwenye magumu, wanasema changamoto. Leo mvua hainyeshi, inanyesha Kahama hapa na Mwanza, tumepata hiyo neema. Pengine kuna mtu mmoja mwaminifu mbele za Mungu ameona alete mvua Mungu kwa sababu ya mtu mmoja au watu 10 kanda ya ziwa tu. Kipindi kile kabla Mungu hajaichoma Sodoma na Gomora, aliinuka mtu mmoja mcha Mungu mwenye adili, baba wa imani Ibrahimu, akasema, ikiwa watapatikana watu 100 katika Sodoma utaiteketeza? Akasema sitaiteketeza. Wakipatikana 50, akasema sitaiteketeza. 10 sitaiteketeza. Watano alikosekana, alipatikana mtu mmoja tu, Lutu, na ndiye aliyeponea chupuchupu. Wengine wote wakageuka nguzo za chumvi wakafa. Hata mkewe Lutu alibaki Sodoma mpaka akafa, maana yeye alikuwa mheshimu Mungu na wala alikuwa ajiheshimu, aliendelea kuishi. Kwa mfano, kuna mambo ambayo hatutaki kuyafanya mbele za watu. Unampiga busu mke wako madhabahuni, eti mke wako mzuri. Watamchukua. We mchungaji, kama unamuinua mke wako, mke wangu unamuona alivyo na tako zuri, jamaa watachukua. Hujiheshimu, unamdhalilisha mke wako, unamuweka kama nani ya mauzo, display, unamdisplay ili watu wamuone mzuri. Unamsifusifu mke wako, mke wangu mzuri. Watu watataka kuona uzuri wake kwa sababu si unamtangaza. Biashara ni matangazo. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, wachungaji hasa watumishi wa Mungu ni lazima tujiheshimu. Kwa nini ninasema na wachungaji? Kwa sababu sisi tunaweza tukawa chanzo cha kutengeneza kizazi kibaya. Kwa sababu kama madhabahu hakuna heshima, madhabahuni hatuheshimiani, hakuna ile itifaki. Huko duniani kuna itifaki zinaitwa protocol. Huwezi kupita mbele ya rais, huwezi kutembea tembea tu au ukasema sema ovyo mbele ya rais. Hata mkuu wa mkoa huwezi kupita mbele yake pale. Waandishi wa habari tu ndio wamepewa nafasi ya kukaa mbele, kupiga picha, kuchukua maiki mbele, lakini mtu mwingine huruhusiwi kupita, na vyombo vya usalama watakupiga. Sasa kwa Mungu nakuta mhubiri anahubiri, watu wanasikiliza simu, mtumishi anahubiri hapo, kuna mwingine anachati, kuna mwingine anaenda chooni kwenda kusikiliza simu, kuna mwingine anaenda kunywa soda, kunywa maji, wakati mimi sijawahi kunywa maji madhabahuni toka nimeanza huduma. Siwezi kwenda chooni mimi nikiwa madhabahuni, najiheshimu. Yaani kuna vitu vingine tunatakiwa kuviacha. Ukiona wewe uko loose, huwezi kujiheshimu, utaacha kumheshimu Mungu, utaacha kuheshimu ibada, utaacha kuheshimu madhabahuni pale, hata watumishi wa Mungu utawaheshimu. Waimbaji wengi akimaliza kuimba chooni kwenda kusikiliza simu, kuchati na mpenzi wake, yumo humo kanisani anaenda kuchati, tukimaliza tukutane wapi? Ndio maana wamekosa neema. Biblia inasema angalieni msipungukie neema ya Mungu, ili shina la uchungu lisije likachipuka na kuwapata na kuwasumbua, kuwasumbua na kuwapata. Kwa hiyo watu wengi wameipungukia neema kwa sababu ya kutokujiheshimu. Nyumba za ibada ni mahali ambako watu wanatakiwa kuonyesha heshima, kujiheshimu. Ndio maana hata mavazi yanayovaliwa siku ya ibada, kwenye kwaya, kwenye praise and worship, yawe tofauti.
Makanisa mengine mchungaji anasema kata kiuno mpaka Mungu aone. Mungu ana shida na kiuno chako, pumbavu. Nakata kiuno, kakatie kitandani kwako kule. Kata viuno, Mungu aone. Wewe, Mungu ana shida na kiuno wewe. Ngoja kije kivunjike hicho kiuno ndio ukikatie vizuri kwenye kitanda pale hospitalini. Hey! Ukijiheshimu huwezi kufanya vitendo vya kujidharaulisha au vya kujishusha, vya kujiaibisha kanisani. Hata mwanamke akitembea barabarani anakata viuno, kila mtu ataanza kumpigia filimbi, wataanza kumzomea. Ili hali kanisani kwenye nyumba ya ibada. Leo msikitini mtu anaweza akaingia na viatu. Si sheria yao inasema uvue viatu, utawaze, usiende ukiwa najisi. Wanawake huko kwao wanajitenga, wanawake wanasali kivyao, wanaume wanasali kivyao. Hiyo ni sheria zao, wamezijipangia ibada zao. Tena hiyo ni nzuri zaidi kama kuna heshima namna hiyo. Hiyo nakubali kabisa. Huwezi kwenda kama waumini wa dini hiyo wakaingia na viatu wakati sheria inawaambia viache nje. Hapo patakuwa hakuna mwadhini, hakuna imamu, hakuna shehe. Ibada haitafanyika, watu watapigana bakora hapo. Sasa nyumba za ibada zinageuka kuwa madanguro. Mtu anaenda pale kwa ajili ya kutafuta wanaume, kwa ajili ya kutafuta wanawake, wengine kutafuta pesa, wengine wanatafuta mali. Nyumba ya ibada sio mahali pa kwenda kutafuta watoto. Watoto unao, ila hujajua heshima ya Mungu anayetoa watoto, anayetoa mali. Kule tunaenda kumwabudu Mungu na kumwadhimisha, kumshukuru, kuonyesha heshima kwamba yeye anastahili kwa sababu ametustahilisha sisi, ametupa, ameturuzuku, ametupa afya, ametupa uzima. Ni kwenda kushukuru. Madhabahuni ni mahali pa kuheshimiwa. Nilishawahi kufundisha nguvu ya shukurani. Nishawahi kufundisha kumfanyia Mungu ibada. Nishawahi kufundisha jinsi ya kusifu na kuabudu. Tunaabudu ili iweje? Tunamwabudu nani? Lazima heshima iwepo. Vitu vyote ambavyo tunavifanya kinyume na utaratibu wa kiungu, kinyume na heshima ya kurudisha heshima kwa Mungu, vyote ni unajisi, ni kuharibu vile vya kwanza tulivyokuwa tumevipokea. Mtu anaweza akafanya vizuri mwanzo, akaharibu, akamaliza vibaya. Nimesema watu wengi wamejipata katika magumu au wanapitia katika magumu mbalimbali katika maisha. Si kwamba Mungu amewaacha, bali wamemwacha wao Mungu. Mungu hatuachi, ila sisi tunamwacha tunapoacha kumheshimu. Mungu anatutendea mambo mengi, tunarudisha machache, tunarudisha vilivyo dhaifu, tunampa Mungu vilivyo vilema. Ibada za sifa tunazozifanya, ibada za shukurani tunazozifanya hazilingani na mambo makubwa mazuri ambayo Mungu anatufanyia. Tuna act. Zamani kulikuwa na wasanii wa nyimbo za Injili. Nikasema jamani, hakuna msanii wa nyimbo za Injili. Wasanii ni wasanii. Kuitwa msanii maana yake uishi maisha yako. Unaishi maisha bandia, maisha yasiyo halisi. Uishi katika uhalisia. Na wasanii wengi wa Bongo Move, Bongo Flava wanaishi maisha ambayo sio ya halisia. Ukuta mwanaume anavaa vikuku, anavaa heleni, anatoboa pua, anavaa chaini, anaweza akavaa hata nguo za kike. Uadilifu umekwisha kwa sababu watu wengi hawajiheshimu.
Na wamheshimu Mungu. Mwanaume lazima atambuliwe kama mwanaume, aonyeshe utu wake, heshima yake ya kujiheshimu yeye mwenyewe, atawaheshimu wengine. Kwa mfano mimi leo nikavaa gauni nikaenda madhabahuni, siku hiyo ibada haitafanyika. Hata mimi leo nikavaa nguo ya mke wangu nyumbani, hata mke wangu hatanielewa. Siku hiyo hakuna ndoa, siku hiyo hakuna amani. Maombi ni kukemea pepo la uharibifu lililoingia kwa mtu. Leo watu wako tayari kuvaa magauni, wako tayari kuvaa hata bikini kanisani, wako tayari kufanya chochote. Ndio maana wanapitia katika magumu kwa sababu wamemwacha Mungu. Mungu anawatendea mambo mazuri, wanamrudishia takataka, wanamrudishia malaumu, wanamrudishia manunguniko, wanamtupia kila baya. Ni Mungu. Wewe umeenda umegonjeka huko, umepata ukimwi, alafu unasema Mungu amenipa ugonjwa mbaya sana. Mungu hajakupa, umeutafuta mwenyewe. Kuna watu wengine wananunua kesi bila gharama, lakini kuja kuimaliza kesi wanalipa gharama. Kuna watu wananunua lock up lakini kutoka kwa gharama. Unapoacha kujiheshimu ili umheshimu Mungu, utaingia kwenye gharama. Unapoacha kumpa Mungu vilivyo vyake, unatafuta gharama zisizokuwa na sababu. Unatafuta kifo kisichokuwa na sababu. Unatafuta mapigo yasiyokuwa na sababu. Mungu atusaidie. Ukirejea kwa Bwana, ukaanza kujikagua, kujichunguza, kujiheshimu, kutazaliwa kumheshimu Bwana, utaanza kumshukuru Bwana, utafunguliwa kila aina ya kifungo kwenye maisha yako. Watu wengi hawaponywi au hawafunguliwi kwa sababu hawajiheshimu. Unajua, kujiheshimu ni kukubali kujitoa sadaka kwa Mungu, hata kama unaumwa leo, hata kama una kifungo gani leo, ukiamua kwamba mimi ni wa Mungu, nijistahi kimwili, kiroho. Ndio maana sheria za dini nyingi zimewawekea watu sheria na masharti ili wayatii, na ndio maana wanafanikiwa kwa sababu wao wanatii sana sheria zao. Sisi ambao tumepewa neema hii tunashindwa namna ya kuitumia hiyo neema. Angalieni msipungukie neema ya Mungu, ili shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na kuwapata. Watu wengi wako chini ya uchungu kwa sababu wameipungukia neema. Neema inakuruhusu wewe ujiheshimu, umheshimu Mungu, utoe vya Mungu au utoe vilivyo vya Mungu. Jambo hili ninalokuambia siku ya leo si kana kwamba nimelitunga mimi. Ni jambo ambalo limegusa moyo wangu. Nimekuwa nikitafakari mambo mengi sana. Unapojiheshimu unamstahi Mungu kwa matendo mema, na maneno yako yatampa Mungu utukufu. Kujiheshimu ili umheshimu Mungu ni kumpa Mungu vilivyo vyake, visivyokuwa kilema, visivyokuwa na kasoro. Kila kilicho kamili unachokitoa kwa Mungu unaonesha kumheshimu Mungu, kumstahi Mungu, kuonyesha uaminifu wa Mungu kwa Mungu. Nimesema jambo hili sijajitungia, si kwamba ninasema kwa sababu nina akili zangu binafsi au kwa akili nyingi nilizonazo, Jambo hili ni Roho wa Mungu amesema na mimi, na angependa aseme na wewe. Ukiamini kile ninachokuambia sasa, tegemea kuvuka katika kila eneo la maisha yako ndani ya mwaka huu wa kula mema ya nchi kabla haujaisha. Na mwakani utakuwa mtu wa tofauti. Niliwahi kufundisha siku moja nikasema, nchi za wenzetu kuheshimu cha mtu ni kanuni ya maisha yao. Uaminifu ni kanuni ya maisha yao. Yaani hata ukiacha simu stendi pale Rumambo au stendi kuu pale, simu hii utatafutwa mpaka upatikane mwenye nayo. Ukiacha hata wallet watakutafuta mpaka upatikane. Ukiacha begi lako utatafutwa mpaka upatikane. Leo kwa jamii nyingi za Kiafrika wanasema cha kuokota sio cha kuiba. Unaweza ukaokota majini ukadhani umeokota cha maana. Sio kila kitu unachokiona barabarani ni cha kuokota. Kuna vitu vingine unatakiwa uviache. Hata ukiona simu iache, usiguse. Hata pesa zingine sio pesa, ni majini. Cha mtu mavi, heshimu cha mtu. Kuna siku moja ilitokea ajali pale Chalinze, na ndio ilikuwa ajali kubwa sana Chalinze. Lori la mafuta lilianguka. Vijana wasiopenda kufanya kazi wakaona fursa imetokea, wakaenda kuchukua midumu nyumbani, magaloni, ili wabebe mafuta. Mwingine akasema mimi nitachukua betri, chomoe betri hii na mimi nikauze nipate pesa. Aliyekwenda kuchomoa betri na wale waliokuwa wananyonya mafuta kwenye gari waliungua wote, waliteketea wote, na wengine wakawa vilema. Na hasa watu wa bodaboda, nataka niwaambie, tukio lolote baya wanakuwa wa kwanza kufika kwa sababu wana miguu miepesi. Walipokufa ikatokea taarifa kwamba vijana wengi walikuwa ni wezi, waporaji, hawakuheshimu cha mtu. Kwa hivyo ikawa mithali katika mji wa Chalinze. Chalinze leo ukiacha kitu chako pale, hakuna mtu atakayechukua. Kitapelekwa hata polisi, kwa sababu walikuwa wanawaibia watu mizigo yao, wanawasaulisha, mwisho wanabeba. Lakini siku ilipotokea za dhahama, ajali ya gari la mafuta, walikufa wote. Ikawa ni pigo kwa wazazi waliowazaa, ikawa ni pigo kwa taifa, kwa sababu tumepoteza nguvu kazi kwa sababu ya kutokujiheshimu. Kutokujiheshimu kunazaa maafa. Wewe hata kutoa fungu la 10 uone maafa yatakayokupata. Hata kutoa sadaka useme Mwemezi naye, Mwemezi naye. Kila kitu anataka Mwemezi afanye, lakini wana uwezo wa kufanya. Sio kusapoti, usapoti huduma, wewe unatoa vya Mungu. Sadaka ni za Mungu, fungu la 10 la Mungu. Hawa watu ambao waliiba wakaungua kwa moto, na yamekuwepo matukio mengi, hata Morogoro ilitokea juzi juzi tu. Wamesahau ya Chalinze, hata kule Msoga Ndaula ilitokea, wakafa hivyo hivyo, kwa sababu watu wameshindwa kujiheshimu, kuheshimu vya watu. Unaposhindwa kujiheshimu huwezi kuheshimu cha mtu. Unaenda kuiba mafuta, unaenda kuiba betri, kuchomoa betri wakati sio fundi, italipuka. Chukua jambo hili katika mtazamo wa kawaida kabisa, mtazamo wa kibinadamu juu ya kujiheshimu, juu ya kumheshimu Mungu, juu ya kushukuru. Leo kama tulikuwa hatuna mvua, watu sijui nini, mvua itanyesha, hali ya hewa wametabiri. Wanatabiri wao kwa sababu Mungu Hawajaongea naye mwenye kufungua koki ya maji huko. Leo mvua imenyesha, inapiga mpaka watu wanashangaa. Kama kuna watu wachache wanaojiheshimu, wanaomheshimu Mungu, wanaotoa sadaka, wanaojitoa sadaka, wanaotoa zaka bila kulazimishwa wala kubembelezwa, Mungu ataruhusu mvua. Mungu ataruhusu mvua za vuli. Mungu ataruhusu mvua za msimu. Mungu ataruhusu mvua za masika. Mungu ataruhusu mbegu zao watakazozipanda chini ya ardhi zitastawi, zitawazalia 1 100, 1 60, 1 30. Heshima inazaa vitu vingi. Heshima inaondoa majanga na maafa kwenye maisha. Unapojiheshimu unapunguza kero kwenye jamii inayokuzunguka. Unapunguza kero kwenye uchumi wako. Maana yake hata uchumi wako unaweza ukafa. Unashindwa kumaliza jengo kwa sababu hujiheshimu, unashindwa kumaliza kazi zako, unashindwa kupanga mipango yako kwa sababu hujiheshimu. Unakuwa extravagant. Extravagant ni mtu ambaye ana matumizi yasiyoeleweka, mtapanyaji. Nimekuambia ulichukua jambo hili katika mtazamo wa kawaida wa kibinadamu juu ya heshima kwa mtu mmoja. Anapojiheshimu ataonesha jambo lolote analotendewa na Mungu au analotendewa na watu. Lazima ujisikie vizuri pale mahitaji yako yanapojibiwa. Nimesema kuna vitu vingine unatakiwa uviache. Kuna tabia zingine unatakiwa uziache. Ukikua utaacha. Utoto mwingi, nilikuwa nafikiria kwa nini watu wengi leo wanadanganywa? Kwa nini watu wengi wanadanganyika? Kwa nini watu wengi wanaaminishwa vitu vingi vya uongo? Kwa sababu hawajiheshimu na wala hawamheshimu Mungu, ndio maana wanaibiwa, wanadanganywa. Ni dhahiri kabisa, ni kweli kwamba nguvu ya kujiheshimu inazaa heshima kwa Mungu, na unatenda haki na uaminifu, na vyote vilivyo vya Mungu unampa yeye. Huwezi kuzuia kisichokuwa chako. Ndio maana huwezi kukaa na kitu cha mtu. Vya Mungu mpeni Mungu, vya Kaisari mpeni Mungu Kaisari. Yako mambo ambayo yanafundishwa darasani kila siku, lakini sio kujiheshimu. Hawajawahi kufundisha heshima darasani. Na mimi toka nimezaliwa nimeenda shuleni, tulifundishwa masomo ya sayansi, tukafundishwa masomo ya hesabu, historia, jiografia, Kiswahili, Kiingereza, siasa. Tulikuwa somo la siasa, baadaye wakaita uraia. Tukafundishwa masomo ya kilimo. Tulipokuwa wakubwa tukaanza kufundishwa masomo ya saikolojia, ufundi, mchundo, ufundi sijui nini nini, vingine hata utakutana navyo kwenye maisha, lakini tulifundishwa. Lakini jambo la kushukuru, jambo la kujiheshimu hatukufundishwa. Labda tunakuja kupata masomo labda ya ujasiriamali, mjasiriamali anatakiwa awe na nini, hata kaheshima kidogo anafundisha kidogo hapo kwamba ujistai, uvae vizuri, uwe na lugha nzuri, maneno mazuri, uwavutie wateja. Nafikiri kwa ujumbe huu mfupi ukusaidie wewe kuanza usijitafutie majanga, mabalaa kwa kutokujiheshimu. Leo jiheshimu, mheshimu Mungu ili upunguze kero, majanga na mabalaa, mapigo kwenye maisha yako. Mungu akubariki.